Hey, wadau manze, karibuni tena kwa episode ingine manze, turoroe pamoja. Leo nimepatana na video ingine sad sana, nimepatana nayo hapo hivyo kwa Malcolm. Nikasema kama si hiyo caption yenye imeandikwa hapo hivyo juu, singeamini hiyo video. Hiyo ndio reason huo jamaa anachapwa kwa hiyo video. Hebu acha tuwatch hii video alafu tujue rada.
Hawu unamakhadi.
Iphi ID?
Val, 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 val.
Asifuni phinde sikubone la.
Val, val, val. Close, close, close. Close. Hey, val, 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 val. Val, val, val. Ungavuli ya? Ungasavula. Hey, hey, vala, vala, vala. Ungasavula. Yisephelitheni wena lento? Ubani wakutshela ngalento ukuthi wena so yini yana nale? Hey wena, usithetha ANC la kunika lezi.
Thina siyo ANC.
Vala la.
So unaona hapo hivyo anajitetea yeye, I think kwa akili yake anaona maybe hawa sasa wananichase sababu sina nini valid, ndio maana wanachukua waiangalie visa maybe, but nimeshangaa ama iko inakonga tu for Kenyans ndio inakonga visa free, but nasikia hapo hivyo anajitetea iko valid, but hebu hadi hapo hivyo si bado hakuna shida, but acha tuendelee.
Ungavuli la wena uhambe. Gibele uhambe. Ya. Sheshisa mfana.
South Africans. South Africans. By the way, if ungeniambia hii video watu wanapigania kitu ingine bila hiyo caption mi ningeamini because sijui tunaishingi kwa country fiti ama I believe Kenya is the best country for sure walai, because Kenya is the only place utapatana na anybody, any place. Kwanza tukianza tu na sisi wenyewe, sisi wenyewe tuko kwa 40, tuko na 42 tribes, somehow huwa tuna cohabitate na hatumaliziange hapo hivyo, bado huwa tuna accommodate wale wasee wa nje, either ukuwe South Africa, ukuwe sijui unakaa nini ama nani. Tunaendanga so far ku accommodate wasee wenye hatufai ku accommodate. Sitaki kuingia into details because kuna wasee washa heal from hizo traumas. Wasee wao political leaders wenye walikuwa wanatafutwa walikuwa wanakimbia huku hivyo wanajificha. Sometimes inakuanga corruption, but most of the time inakuanga Kenyans wanakuanga very welcoming. So niko very surprised nikiona kitu kama hii. Kena yeye najua anakuanga tu shule, so yeye ina shida. So nikiangalia hii video I think issue yao kubwa ni huyu jamaa ameenda country yao, ndio inaitangwa xenophobia. Ameenda country yao, amefungua biz na wanaona ni kama anakuwa successful. But same thing yenye inafanyikanga Kenya. Niulize kama wewe hutaki kufungua biz, honestly, kama wewe hutaki kufungua biz, unataka nani afungue? Na kama huyu msee ako na capability ya kufungua na analipa tax kwa country yenyu, because hata ukiangalia bedhe, ni ukifuatilia stori za wa Congo, wa Burundi, wengi wao wanakuanga wameemployiwa tu na Kenyans, imagine. Maybe hata huyu jamaa ako employed na mtu kama huyu mwenye anatandika msee, utapata anaitiwanga wera anakataa. To be honest, utapata wale huyu jamaa ukimwamsha asubuhi, wao wanataka tu udhegi, wanataka yani washindange tu wakiiba. Because mimi sioni unaweza aje kasirikia msee. Acha hata niulize mimi, hata ukiniuliza USA, Na hizo places zenye wanakuanga strict. Mi sionangi hizo vitu zinafaa zikuwe. Ache, kando tu na insecurities, mi sionangi hizo borders zinafanga kuexist. Because wewe nani alikuambia hapo hivyo ni kwenyu? Unajuaje hapo hivyo ni kwenyu? Yaani kabisa kabisa unajuaje hapo hivyo ni kwenyu hata? Maybe hata ukifuatilia ancestors wako, haukuanga hata South Africa, to be honest. Ati inafika mahali hadi unatandika msee. Bedhe kuna vitu huwa sielewangi. As in unaweza hate msee sababu ye ni wa kabila ingine ama ati ako na ngozi ingine. Hiyo kitu huwa hainimakiangi sense, to be honest. We ishi tu. Ama inafaa ingekuwaje? We ishi, we fanya venye unataka. As long as hauumizi msee ama ufanye nini, we ishi tu. Hey, manze, hizi story nimekuanga nikizisikia, but wasee wanasema ati ni ile trauma ya ile apartheid yenye walipitia, but si Africans wenye walikuwa wanawafanya mbaya. Si ni kama si support hiyo, but kama inaweza make sense kama una fight msee wa hiyo rangi ingine, which pia si fiti, because mi hainimakiangi sense. As in inafika mahali hadi wanatandika huyu msee na wako serious, wanamnyorosha manze. Na wale South Africans wenye wako country zingine wanafanga watreatiwe aje? Ama South Africans hawatokangi country yao? Okay, acha sasa for now, acha basi niache huruma. Inafaa basi ikiendelea hivyo kila msee basi akae country yake. Kama nikiwatembelea na niingie kwa hiyo country yenyu niipende, niamue hata sasa kuinvest huku, si analipa tax huko ama? Si hiyo ndo kitu important? Kama nyie hamwezi, we mbona hujafungua? Okay, huna capital. Si ungoje upate capital uende ufungue kwingine ama? Huyu msee amekuzuiaje kupata capital? Hiyo kitu hainimakiangi sense, to be honest. But nyi mniambie mnaonaje kuhusu hii story.